At 8 p.m. past curfew hours and went on rampage, stripping company vehicles of their parts, breaking windows and leaving havoc in their wake. Our reporter John Leting is in Nakuru and now joins us live with more. John Leting, good morning. What's the latest, even as we appreciate the police officers are supposed to keep vigil past curfew hours?
Well, a very good morning to you, Jesse, from Nakuru here in Nakuru County. The situation is very bad. It's quite dire. As you can see, Opondo will show you the damage that was done yesterday night on the vehicles of this company, Mombasa Maize Millers. Remember, a property worth millions has been destroyed and some have been stolen in the process. Yesterday night, we understand that it happened at around 8 p.m. And as we speak, there's a huge security backup by the county government of Nakuru. The people here who we have spoken to are claiming that it's probably the county government, because we understand that this land belongs to the railways company, and it had been leased out to the Mombasa maize millers for parking. But we also understand also the county government is saying that they had also leased it so that they can have it as a bus station. But allow me to speak to the person who was here yesterday night so that he can give us a clearer picture on what exactly happened. Thank you, sir, for joining us. Unaitwa nani na labda utueleze nini ilifanyika hapo jana?
Naitwa Sekija Lisibia. Hapa jana waisi ilikuja usiku saa 2:30, ukakuja kwa gate, akasema funguliwe, ukaambia sina kifunguo, niniambia iko wapi kufungua, akaambia boss ameenda naye. Sasa ukaanza kuleta tinga, ukabomoa. Sasa akaanza kuingia ndani, ukaingia ndani, ukabomoa. Sasa ukabomoa mpaka saa 2, saa 5:30 akaondoka. Sasa ameharibu hizi magari zote. Kwa hivyo hawa sasa, hiyo masaa 3 sasa ndio ameendelea hapa ndani. Hawa sasa amekuja kuharibu hiyo maneno yote.
Tueleze kuhusiana na ile number plate uliweza kupata.
Hiyo number plate. Unajua sitachika hiyo number plate sana. Yeah.
Sawa sawa. Niruhusu nizungumze na mwingine. Unaitwa nani na labda utueleze kuhusiana na hili.
Mimi naitwa Ali Islam, ni director Mombasa Maize Millers. Nilikuja hapa nyumbani wakati wa usiku, tukaanza kupigiwa simu kwamba kuna watu wamevamia, wanavunja mlango na wameleta magreda kuvunja walls. Njia kutoka sisi kuja hapa tukashindwa, hatukuweza kuja hapa kabisa. Tulikaa kule kukaa tunajaribu kutumia communications, jaribu kupiga polisi, kujaribu kupiga huku, lakini hatukuweza kutoka kuja hapa. Na kama unavyojua, hii ni ploti yetu, tumelease kutoka kwa railways, na sisi ni watu wa biashara. Biashara yetu ni kusupply chakula, unga wa ngano na unga wa mahindi, na bidii yetu tunaofanya twa supply unga mwingi kila mahali vitongojini kwa sababu ya hii corona. Twafanya bidii kusupply. Sasa kwa mfano magari haya yote yamebomolewa kama mnavyoona, yote yamebomolewa. Itachukua siku ngapi tuanze kurekebisha magari hata ingie tena kwa laini, ambao ni makosa. Sisi ilikuwa tunataka kuja usiku, lakini kwa sababu ya curfew hatukuweza kutoka nje, tuliketi tu nyumbani kucommunicate kwa simu. Lakini si tuwauliza wale waliofanya kazi hii ya kubomoa, wale hawako kwa curfew? Kwani curfew President Uhuru alitoa curfew kuanzia saa 1 na wao walikuja saa 2. Curfew hii yaonesha kuna watu wengine ambao wako kwenye curfew, wengine hawako kwenye curfew. Si twasikitika sana. Sasa ametutia hasara mamilions ya pesa. Kama mnavyoona wenyewe, kila kitu kimebomolewa.
Tuzungumze kuhusu ile lease ambayo mlilease kutoka kwa Kenya Railways. Labda ilikuwa inaisha mwaka gani?
Inaishi bado miaka 7 inayokuja. Miaka ni 15, bado miaka 8 inayokuja ndio itamalizika hiyo lease. Kwa sasa lease ni yetu na hii ploti ni yetu.
Ungetaka serikali ifanye nini?
Serikali yenyewe ichunguze, ifuate haki na ifuate halali. Ikiwa sheria itakuwa kwa kila mtu, basi kama kuna mtu ambaye yuko above the law aweza kuchukua sheria zao na kutuharibia mali yetu hivi, basi tujue.
Lakini tunajua hakuna mtu ambaye yuko above the law. Sheria na hii iko kotini, sheria iko above the law, hakuna mtu ambaye yuko above the law. Sasa tunaomba sheria ifuate mkondo wake. Ikiwa mtu alifanya haya, wachukulie hatua kulingana na sheria.
Asante.
Asante sana.
Well, Jesse, that is the situation here in Nakuru County. Remember, we have already spoken to the county government of Nakuru. We spoke to the director in charge of communications, Beatrice Obota, and this is her statement. She says, the county government of Nakuru leased the land from Kenya Railways for public logistics use. The occupier who is using it as a parking yard has been issued with several notices to vacate, but has not honored. She also says that the county government of Nakuru will not compromise or allow any obstruction in execution of this mandate. Well, it is up to the public to decide who is right and who is wrong. Back to you in studio, Jesse.
Many thanks, John Leting. The latest from Nakuru in regards to the Mombasa maize millers being vandalized right there. We'll get you the latest even in our subsequent news bulletins. Let's move on. The dust is yet to settle on China's strategy to fight